Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa mwalimu wa Diamond Platnumz, mwalimu wa ALIKIBA na mwalimu wa Harmonize amenunua benki. Yani ni kitu ambacho kilikuwa kijawahi kujitokeza kwenye maisha for the very first time. Nimeipokea hii habari nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, na of course ni moja kati ya big news ambazo nimezipata nikazisogeza kwa ajili yako na hauna budi kuweza kuifahamu. Lakini kabla sijaupeleka kwenye story kamili, najua kuna mwana HAS_BILLION ambaye ndo kwanza kabisa amekuja kwenye platform ya HAS_BILLION. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninayo imani ya kwamba wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, na kama ni sehemu ya wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi umekuwa ukifuatilia watu ambao wanakuinspire kwenye maisha yako. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi duniani kote, unaambiwa ni mfanyabiashara tajiri anayefahamika kwa jina la Adam Dering. Ni mfanyabiashara na tajiri mwenye umri wa miaka midogo tu, yaani ndo kwanza ametimiza miaka ipatayo 39. Unaambiwa mfanyabiashara Adam Dering mwenye umri wa miaka ipatayo 39 amefanikiwa kupewa jina la baba wa motivational speakers wote unaowafahamu duniani kote. Na unaambiwa Adam amepewa jina la baba wa motivational speaker kwa sababu ameweza kusaka pesa kwa nguvu na kuamua kulinunua jengo la benki ambayo ilimnyima mkopo wakati anapambania maisha yake miaka 18 ambayo imepita. Na kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka ipatayo 21 wakati anasaka maisha kama kijana wa kuweza kutafuta maisha ambayo alikuwa anatamani kuwa nayo kwa sasa. Kwa sasa anawainua vijana wengi kwa kuambiwa na kuwaambia wasikate tamaa, akijitolea yeye kama mfano wa kuigwa. Mnamo mwaka 2002, meneja wa RBS Bank tawi hili la Amston linalopatikana kule Manchester alininyima mkopo akidai sina vigezo vya kupewa pesa. Alikuwa ni mdada, akaniambia mimi bado ni mdogo. Na mwana HAS_BILLION, nikukumbushe tu, alikuwa na umri wa miaka ipatayo 21. Kutokana na mtaji ambao alikuwa nao kwa kipindi hicho, unaambiwa meneja huyo mrembo ambaye aliweza kumnyima mkopo alisema mtaji wake ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo hawawezi kuitoa ama kutoa mhanga pesa yao kwa ajili yake. Leo nimeamua kuinunua benki hii kabisa na najiona sijakosea kujiamini kwa kuwa ninaweza bila kuchoka. Maneno ambayo aliyatoa Adam mara baada ya kuinunua benki hiyo ambayo inafahamika kama RBS Bank. Lakini pia Adam aliweza kuendelea kutupa pia baadhi ya takwimu za vitu ambavyo vipo kwenye hili jambo ambalo unalisikiliza right now. Alisema, nilinyimwa mkopo wa euro 10,000. Hakika niliteseka baada ya kuweza kunyimwa huo mkopo. Kiukweli kabisa nilipambana na nikafungua kiofisi changu kidogo cha kuweka na kukopa, na baadaye ofisi haikuwa na kiti wala meza, lakini niliweza kupambania jambo langu. Sikuweza kulipia kodi wala bili. Kuna wakati nilijiona kabisa ninashindwa, lakini sikuweza kukata tamaa. Unaambiwa aliendelea kwa kutusimulia na kusema kuwa nitalikarabati upya hili jengo ambalo nimelinunua Na tayari nimeshatenga dola sawa na euro 500,000 ambazo nimezitenga na kuhakikisha kwamba ninageuza jengo hili kwenye apartment 8 za kufanya biashara ya fedha, na kutakuwa na benki pia, taasisi ya mikopo, lakini pia ofisi ya kubadilisha fedha za kigeni. Nikwambie jambo moja tu, vijana, msije mkachoka kupambana. Mwana HAS_BILLION right now ni kupeleka straight kwenye akaunti za kibongobongo tuweze kutazama ni kwa namna gani labda mwanzoni alipokuwa anang'ang'ana kuhakikisha kwamba anapata mkopo ulikuwa ni mkopo wa kiasi gani. Lakini pia mwana HAS_BILLION ambaye una tune in live right now, usije ukachoka kupambana. Wakati anapambana alikuwa anatafuta mkopo wa euro 10,000. Kwa wale ambao wamekuwa ni wana mahesabu wazuri zaidi, nadhani wameshamaliza hii hesabu, yani euro 10,000 wameshajua ni kiasi gani kwa nchini Tanzania. Sasa yeye alikuwa anahitaji tu euro zipatazo 10,000. Na kwa upande wa euro 10,000 tukipiga mahesabu kawaida, tuassume labda euro moja ni sawa na shilingi 2,000 ya Kitanzania, ambapo tunajua euro ni zaidi ya dola, na kwa upande wa dola tunajua kwamba dola moja ni zaidi ya shilingi 2,000. Kwa hiyo kwa upande wa euro itakuwa ni pesa nyingi sana. Mimi ni assume euro moja ni shilingi 2,000. Utakuta kwamba alikuwa anahitaji mkopo wa zaidi ya milioni 20. Kwa mfano tukisema tunasema euro moja iwe ni sawa na shilingi labda 3,000 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania, basi utagundua kwamba alikuwa anahitaji zaidi ya milioni 20, kwa sababu utapata zaidi ya milioni 30 pia kwa shilingi 3,000 na kitu. Kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo alikuwa anahitaji, lakini sasa hivi ametenga pesa zaidi ya euro 500,000. Narudia tena, ametenga pesa zaidi ya euro 500,000. Iwapo kama pesa moja ama euro moja ni sawa na shilingi 3,000 labda za Kitanzania, ametenga pesa isiyopungua bilioni 1.5 kwa ajili ya kulikarabati jengo tu, pesa ya Kitanzania. Usikate tamaa mtu wangu, huyu ni miongoni mwa waalimu ambao wamekuwa wakipambana kupambana kuhakikisha kwamba anapata mafanikio makubwa zaidi kwenye maisha yao. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha kwamba Adam Daring nikikutana naye aniambie tu mimi anaweza vipi kunikopesha, pia niweze na mimi kuwasogezea update kwa vifaa vikubwa wana HAS_BILLION, au sio? Yangu kazi mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nitakuwa naipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama wewe ni mfuatiliaji na mtu ambaye unatamani sana kuyapata mafanikio, hebu usisahau kumfuatilia Adam Daring. Spelling ni ADAM Adam, na Daring ya DEERAING, na ni D ring, ile ya ring ya pete ya RING. Unaweza kumfuatilia pia ukaweza kuzifahamu motivation zake ambazo huwa anazitoa zaidi. So mwana HAS_BILLION, yangu kazi ilikuwa ni hiyo. Kwa sasa naomba nikuache, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.